Hii ni sehemu ya kwanza kabisa katika msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, na kama unakumbuka vizuri tulivyoishia katika msimu wa kwanza sehemu ile ya 15, tuliishia pale ambapo Dr. Nanguo wakati anatoka nje kwa ajili ya kujiokoa mwenyewe alishuhudia kuona askari wengi walikuwa wanafika pale nje ya jengo wakiwa na silaha, na wakati ule Tensia tayari alikuwa ameshaelekea kule kumwokoa Elvis ambako watu walikuwa wameshaenda kumuua kwa silaha za moto. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mtunzi ni Bwana Edgar Mbogo ambaye huyu utampata kwa nambari zake za 0717 924 403. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, ambaye utatupata kwa 0677 062 012. Na kushukuru sana kwa kuumaliza msimu wa kwanza na kuanza na mimi msimu huu wa pili. Karibu sana tuweze kuendelea sambamba katika msimu huu wa pili wa simulizi yetu bomba kabisa hii inaitwa Mrembo Kipofu. Vijana watatu waliobakia kati ya wale watano waliomuua Hamisi na kumbaka mpenzi wake Neema, yani George Mango, Chiza Kajoro Brazil na kijana Filipo Ngaga, walikuwa ndani ya jengo kubwa sana mfano wa ukumbi ya magari hivi. Lilikuwa na magari mengi sana mabovu pamoja na mazima. Ilikuwa ni ndani ya wigo mkubwa sana wa GM Auto Garage. Walikuwa wamesimama kwa kuizunguka meza moja kubwa sana ambayo hii ilikuwa ni meza ya chuma ambayo juu yake kulikuwa na silaha aina ya SMG 4 pamoja na mikebe yake ya risasi pembeni, ambazo hizi ilikuwa ukizitazama vizuri zilikuwa zimeshatumika lakini bila kulipuliwa, lakini zile missed fire. Da, tatizo hizi silaha ni ndefu sana hata kuhifadhi kwenye gari na kuwa ni ngumu sasa, alizungumza pale Ngaga huku akiwa anainua bunduki yake moja na kisha kuitazama. Lakini kuna sehemu hii ya kufungua halafu unatoa hiki kitako unaunganisha unavyotaka kutumia, alizungumza pale George huku akiwa anaonyesha crew nut kwenye muunganiko wa body pamoja na bust stock. Okay, kumbe basi hapo itakuwa vizuri sana, alizungumza pale Chiza, na kumbe naye alikuwa na wazo kama hilo. Na wakati ule ule pia wakamwona Bando akiwa anakuja. Bosi, kuna jamaa wanahitaji kukuona, wanasema kwamba umetumwa na RCO Kachinga, alizungumza pale Bando. Wamekuja na gari gani? Aliuliza pale Jojo kwa akiwa anachukua screw driver yani bisibisi na kuanza kufungua ile screw nut ya kitako cha bunduki. Waambie waje basi, alizungumza pale Jojo na kisha alimtazama Chiza. Hebu wahesabie risasi 30, alizungumza pale George, na Chiza akachota risasi kwenye ile box kubwa la bati na kisha kuzihesabia 30 kwa mafungu ya risasi 10 10 na kisha kuziweka pale mezani. Wakati ule ule pia wakatoka vijana wawili wakiwa wanaongozana na Bando. Mara baada ya kusalimia na George akawakabidhi SMG moja pamoja na risasi 30 ambazo hizi waliziweka kwenye kimkebe kimoja, na wakati wa kuondoka Guaragwe akatoa ombi kwa George. Brother, unaweza kunipatia hizi risasi mbovu kama hautakuwa na kazi nazo? Alizungumza pale Guaragwe, na huku alikuwa anaonyesha zile risasi mbovu ambazo zilikuwa zimefika 50 hivi kwa idadi yake. Chukua 30 nyingine niachie, alizungumza pale George, ambaye pia alitoa maelekezo kwamba wakishamaliza jukumu lao basi silaha watampatia PC Msami na yeye ataipeleka kwa RCO Kachinga. Wakati huo Kachinga mwenyewe ndio kwanza alikuwa anakaribia kwenye jengo la Tensi. Wote wawili, yeye pamoja na dereva wake, wakajikuta wakiwa na ukodo wa macho kumtazama msichana mmoja ambaye huyu alikuwa amevalia gauni refu na mkoba wake kwa pani. Hakika alikuwa ni msichana mzuri kweli kweli, mwenye figa ambalo ilishindwa kabisa kujificha kwenye ile gauni, hasa sehemu zake za nyuma, yani kiuno chembamba, makalio makubwa kiasi na kipsi zake zilikuwa zimechomoza kwa pembeni, ambaye huyu alikuwa anasogelea kwenye sehemu iliyokuwa na bodaboda kadhaa na kuchukua bodaboda moja. Tatizo watoto wazuri kama hao bwana, mimi nakutanaga nao nikiwa kwenye majukumu mazito, alizungumza vile RCO Kachinga huku akiwa anahamisha macho yake mbele, ambapo yaliona magari mawili ya polisi akiwa mbele yao mita kama 100 hivi. Da, wameshafika tayari wa jamaa, sio wameshawaokoa kina Msami ama vipi? Alikuwa anawaza vile RCO Kachinga huku akiwa anaombea wamkute dokta, naye alikuwa ameshauawa. Lakini mawazo hayo na maombi yake yote yalikuwa ni tofauti, maana dalili ya kwanza kabisa aliona mara baada ya kukaribia pale kwenye magari ya polisi wenzao, akamwona kamanda wa polisi wilaya pamoja na askari wengine kadhaa walikuwa wamelizunguka gari la kamanda wao wa wilaya, na alipotazama vizuri ndani yake alimuona Dokta Nanguo akiwa amekaa tu. Dadeke, yani bado ni mzima huyo mshenzi, alizungumza pale RCO Kachinga kwa hamaki kweli kweli, Na alipotazama kule kwenye jengo kubwa la tenisi akaona askari wamebeba watu wawili walikuwa wanawapeleka kwenye gari la wazi la polisi. Tayari huko, alizungumza vile RCO Kachinga huko dereva wake akiwa anasimamisha gari. Kachinga ambaye uso wake ulianza kukosa amani kabisa alisukalia gari la OCD ambaye alimsalimia kwa kupiga saluti na akaanza kutoa ripoti ya eneo hilo. Afande, tulifika hapa na kuzingira eneo, na wakati tunataka kuingia ndani tukamwona mateka akiwa anajikongoja kutoka ndani, na tulivyoingia ndani tukakuta miili mitatu. Mmoja ni mwanaume aliyetumika kumteka Dr. Nanguo kule hospitali, na miili miwili ni ya wanaume na mwanaume mmoja akiwa ni askari PC Msami. Wa pili walikuwa ni wa raia mmoja ambaye tumemtambua kwa msaada wa mshukiwa wa kesi nyingi sana za ujambazi. Alizungumza pale OCD ambaye pia alieleza kwamba wamekuta simu katika eneo la tukio na kushindwa kabisa kuitambua kwamba ilikuwa ni simu ya nani, kwa sababu simu ile ilikuwa na password, na walisema kwamba hawakukuta gari ambalo hili lilitumika kumteka Dr. Nanguo. Kitu ambacho tumeshindwa kabisa kuelewa ni kwamba dokta anasema kwamba alitekwa na watu wanne, yana huyo mwanamke pamoja na wanaume watatu, na walimzimisha na dawa na akaja kuzindukana kuta watu watatu wamekufa mbele yake. Sasa hatujajua kabisa PC Msami amefikaje mahali hapa au alikuwa anafanya nini katika eneo la tukio. Alizungumza pale COD akiwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na mashaka juu ya uwepo wa PC Msami katika eneo hilo. Iko wapi hiyo simu ambayo unasema kwamba mmeiona? Aliuliza pale Kachinga akiwa anaonyesha uso wa huzuni kweli kweli. Ni hii hapa afande, alizungumza vile askari mmoja huku akiwa anamkabidhi RCO ile simu ambayo ilikuwa ni simu ya PC Msami. Yeye ndio aliyenipigia simu kunipatia hii taarifa, kwa hivyo ameuawa akiwa anajaribu kupambana na hawa watekaji. Alizungumza pale RCO Kachinga huku akiwa anatazama kwenye gari na kumuona Dr. Nanguo ambaye huyu alikuwa anapatiwa huduma ya kwanza tu kwenye gari hilo. Sasa nasema fungua mdomo uone mwisho wako, alijisemea vile RCO Kachinga huku akiwa anazungukia upande ambao alikuwepo Dr. Nanguo kusudi akampatie pole kabla hajaondoka zake. Lilionekana gari aina ya Subaru Forester lilikuwa limesimama pembeni ya barabara maeneo ya mawasiliano. Lilikuwa linatazama tu kwa ng'ambo na ng'ambo, walikuwa wametenganishwa na barabara. Ndani ya gari walikuwepo vijana wawili ambao hawakuwa wanaelewa kabisa chochote kilichokuwa kinaendelea kule tennis. Huya mzee kiule Demsi ndo yule pale tulimuona kule ujenzi wakati tunatoka tennis, aliuliza pale Kashinje huku akiwa anamtazama mwanamke ambaye wanadai kwamba alikuwa amemuona kule ujenzi ambako alikuwa amempeleka Dr. Nanguo ambaye alikuwa amepanda pikipiki na kuja kule ambako alikuwa amekwepo wao. Ndo yeye kabisa bwana, alijibu vile Gwara huku akiwa anamtazama yule mwanamke ambaye sasa alikuwa anapita karibu yao kabisa na kuwakata jicho fulani hivi na kufanya watazamane kwa nukta kadhaa hivi kabla yule mwanamke hajageuza macho yake na kumtazama bodaboda na kumwelekeza aingie pale mawasiliano. Wakati ule ule pia ndani ya jengo hilo la mawasiliano tayari Inspector Elvis alikuwa ameshamalizana na meneja wa usalama wa kampuni na alikuwa ameshagundua kwamba mawasiliano yaliyokuwa yamefanywa kwenye simu ya marehemu PC Nzoka ama Defender kutoka saa 12 jioni yalikuwa ni dhidi ya RCO Kachinga mpaka mida saa 3 wakati yeye alivyokuwa ameuawa. Kwa Kachinga ndiye aliyemtuma Defender kunifuata mimi, si ndio? Alikuwa anawaza wale Inspector Elvis na alikuwa anatembea kutoka nje ya jengo hili kubwa la mawasiliano, lakini kabla Inspector Elvis hajafika mbali akasikia simu yake ilikuwa inaita. Kwa alisimama na kisha kuitoa mfukoni simu yake na kutazama nani alikuwa anapiga. Aliona kwamba aliyekuwa anapiga ni Inspector Doris. Na nini tena huyu? Aliwaza pale Inspector Elvis huku akiwa anapokea simu ile na kuiweka sikioni kusikiliza. Halo Doris, niambie vipi, kuna lolote? Aliuliza pale Inspector Elvis. Umesikia kama Dr. Nanguo amepatikana? Aliuliza pale Inspector Doris na kumshangaza kidogo Inspector Elvis. Amepatikana kivipi? Kwani alipotea? Aliuliza pale Inspector Elvis kwa mshangao sana, akiwa anaonyesha kwamba hata hakujua kama kuna tukio la kutekwa kwa Dr. Nanguo. Kwani hujui kabisa Inspector kwamba Dr. Nanguo alikuwa ametekwa? Alizungumza pale Doris na kuanza kumweleza jinsi walivyopata habari ya kutekwa kwake, washukiwa ambao ni kijana mmoja na mwanamke aliyevalia gauni la vitenge, na pia walitumia gari ya Subaru Forester kumteka Dr. Nanguo. Alizungumza pale Doris na kuendelea kueleza zaidi. Tayari dokta amepatikana kwenye jengo la tenisi kule idara ya ujenzi kule, alieleza pale Doris. Na wakati ule inspekta alianza kusikia bipu za simu kwenye simu yake. Hizi zilikuwa zinaashiria kwamba kuna simu nyingine ilikuwa inataka kuingia kwenye simu yake. Inspector Elvis alitazama kwenye kioo chake na kuona kwamba nambari ile iliyokuwa anampigia ilikuwa ni namba ngeni kwake. Kata kwanza, kuna simu inaingia hapa mara moja, alizungumza pale Inspector Elvis, na Doris alikata simu ile, lakini ile nayo ambayo ilikuwa inaingia ikakatika pale pale.
Hapo Elvis alianza kutembea kufuata mlango huku akiwa anawaza juu ya ile habari ya kutekwa kwa Dr. Nanguo. Hapo Guaragwe pamoja na Kashinje wakiwa wamechanganyikiwa tu kwa uzuri wa msichana yule mwenye nywele ndefu za bandia, yani wigi, walipata nafasi ya kuona jinsi uumbaji wa mwanamke huyu ulivyokuwa umefanyika kwa upendeleo kweli kweli. He bwana ni zinga la kitu. Naenda kuchukua namba mwanangu. Anafaa kula naye bata kabisa huyu, alizungumza vile Guaragwe, huku wote walikuwa wanageuza shingo zao kama feni na kumtazama msichana huyo wa kwenye bodaboda ambaye alishuka kwenye bodaboda mara baada ya bodaboda kusimama na kisha akalipia na kutaka kuingia mle ndani katika jengo la mawasiliano, lakini alisita kidogo na kuelekea upande wa kushoto wa jengo hilo kubwa. Alipotelea kwenye chochoro ya jengo hilo. Ukweli ni kwamba Tensia mara baada ya kuona wale vijana wawili pale nje kuwepo ndani ya Subaru Forester jeusi ambao walikuwa nje ya jengo la mawasiliano, naye alishuka kutoka kwenye bodaboda na kisha kutaka kuingia ndani ya jengo la mawasiliano, lakini alisita ghafla mara baada ya kumwona Inspector Elvis akiwa anatembea kuja kule ambako alikuwa anatoka yeye. Hapo akagairi kuingia kule ndani, akatoka haraka sana na kuzunguka upande wa kushoto mwa jengo hilo, ambako huko alipofika ubavuni mwa jengo hilo alitazama kushoto na kulia, hakuona mtu yeyote ule. Kwa hivyo alitoa gauni lake na kubakia na ile suti nyeusi, akauacha mkoba wake chini, akitoa maski yake na kisha kuipachika usoni. Alitoa saa yake na kisha kuiweka mikononi, na kisha akabonya na kuandika namba za Inspector Elvis na kisha alipiga. Aliambiwa kwamba simu ile aliyokuwa anaipiga ilikuwa inazungumza na simu nyingine, na ujumbe ule ukamshauri kwamba kama sio kusubiri basi apige tena baadaye. Kwa hivyo alikata na kupiga tena huku akiwa anasogea kwenye kiambaza cha ukuta na kutulia akiwa anatazama kule barabarani kwenye gari aina ya Subaru Forester. Akaona yule ambaye alikuwa amekaa upande wa dereva alikuwa anatazama kwenye lango la kuingilia ndani ya jengo hilo. Kwa hivyo akatazama kule kwenye lango akamwona Inspector Elvis akiwa amesimama tu nje. Alikuwa anatoa simu yake mfukoni na kisha kuipokea. Hapo Tensia akajua kabisa kwamba ile sehemu aliyokuwa amesimama Elvis haikuwa salama kabisa kwake. Hapo wale vijana wawili ambao walikuwa wameilaza silaha aina ya SMG katika siti zao za mbele yenye risasi 30 waliendelea tu kuzungumza hili na lile kuhusu yule msichana mzuri, na kumacho alikuwa anatazama kule kwenye lango la kuingilia ndani ya jengo la mawasiliano, ambapo huko kulikuwa na watu wengi waliokuwa wanatoka na kuingia mle ndani. Hawakujua kabisa kilichokuwa kimemtokea mwenzao Kabeja na yule mwanamke Nete kule kwenye jengo la ujenzi. Huyu bwegi atoke tu hapa, si tumalize kazi toka kama temkwanja tule bata, alijilalamisha vile Kashinje. Na huku wakati ule ule wale bwana Inspector Elvis akiwa anajitokeza kwenye mlango mkubwa wa jengo hilo katika kundi la watu ambao walikuwa wanatoka kuingia mle ndani. Huyo anatoka. Faster kaka, faster, alizungumza vile Kashinje aliyokuwa kwenye siti ya dereva. Na huku Kashinje alikuwa anainua SMG na kuiweka usawa wa dirisha la gari upande wa dereva. Mtoto ule ulitazama mbele ya Guaragwe usawa wa kifua karibu na shingoni. Pandisha kioo sasa, alizungumza vile Kashinje, na Guaragwe alipandisha kioo mpaka usawa aliyokuwa ameelekezwa, na kwa alikuwa anamtazama Inspector Elvis aliyokuwa amesimama karibu na mlango akiwa anapokea simu na kuiweka sikioni. Alianza kuzungumza huku akiwa anaonekana kutazama huku na kule kama alikuwa anamtafuta mtu aliyokuwa anazungumza naye kwenye simu ama alikuwa anaelekezwa kitu hivi. Huyo mbona kama anaelekezwa jambo kuhusu sisi? Huna natazama huku. Hebu mimi na risasi basi, alizungumza pale Guaragwe huku akiwa anamtazama Inspector Elvis ambaye alikuwa anatazama upande ule ambao walikuwepo wao. Sasa inakuwaje kuhusu watu waliojaa mbele yake wale? Aliuliza vile Kashinje. Wepiga bwana atakayejipendekeza shauri zake, alizungumza vile Guaragwe kwa sauti ya kuamrisha hivi, naye hakuwa na chaguo. Akaikoki ile bunduki na kisha kuipeleka risasi chemba, na kisha aliminya trigger na kuruhusu risasi kutoka nje. Sekunde chache zilizopita Inspector Elvis aliweka simu sikioni kuzungumza na mtu yule. Halo, ni Inspector Elvis hapa, alizungumza vile Inspector Elvis, na kabla hajamaliza utambulisho alikatishwa na sauti ya kike iliyokuwa inazungumza kwa haraka ikiwa imejawa na tahadhari kweli kweli. Inspector, mbele yako kuna gari jeusi lililotumika kumteka Dr. Nanguo. Rudi ndani haraka kwa sababu anatakiwa kuuawa sasa hivi na watu waliomo ndani ya gari hilo. Aliposikia vile Inspector Elvis akajipapasa kiunoni na kuigusa bastora yake, na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia kama mtu aliyekuwa anampigia alikuwepo katika eneo hilo pia. Alitazama mbele yake na kuliona gari la Subaru Forester likiwa ng'ambo ya barabara kweli. Wewe ni nani? Na wanaume juaje? Aliuliza pale Inspector Elvis huku akiwa analitazama lile gari ambalo sasa aliweza kuliona lilikuwa linapandishwa kioo na dirisha la mbele upande wa dereva, na huku mtoto wa bunduki ulikuwa anachungulia kwa mbali.
Lakini hakupewa kabisa nafasi ya kumaliza swali lake. Akastukiwa akiwa anadakwa kwa nguvu na kutupa pembeni, na huku milindimu ya risasi za SMG zikianza kulindima na kuchimba pembeni yake, hasa ile sehemu ambayo alikuwa amesimama mwanzo. Hapo wananchi, yani raia wema, walianza kukimbia hovyo katika eneo lile la mbele la mawasiliano. Na ile kutamaki inspekta asijue kabisa kilichokuwa kimetokea. Alimwona msichana mmoja aliyevalia suti nyeusi kama ya kuogelea, pia alijiziba damaski nyeusi usoni. Alimrukia na kisha kumshika kwa nguvu na kuviringika naye mara mbili sambamba na mlipuko mingine mitano ya risasi ambazo hizi zilikuwa zimechimba pale pale ambapo alikuwa amesimama wao, na kumshangaza sana Inspector Elvis ambaye alikuwa ameshajua kwamba huyu ndiye mwanamke ambaye alikuwa anamhitaji siku zote. Cha msingi ni kukabiliana tu na yale mashambulizi na kisha mkabili na huyu msichana. Kwa hivyo alipeleka mkono kwenye usawa wa kiuno kwa lengo la kuitoa bastola yake, lakini alikuwa ameshachelewa tayari. Msichana huyu alikuwa ameshamtangulia na kuchoma bastola kutoka kwenye kiuno cha Inspector Elvis ambaye huyu alizidi kumshangaa yule mwanamke amejuaje sehemu ambayo alikuwa amehifadhi bastola. Inspector Elvis akamwona yule msichana ambaye leo alikuwa anaonekana vyema jinsi mwili wake ulivyoumbika vizuri. Alikuwa anaelekeza bastola kule kwenye gari ya Subaru jeusi Forester. Aliacha risasi moja tu pale. Inspector akaona kioo cha mlango wa dereva kikipasuka na akaona mtu akiwa ananing'iniza tu kichwa, na huku alikuwa anavuja damu kwa wingi sana. Tayari alikuwa ameshakata roho mtu yule mmoja kwenye gari ile. Hapo akaona mtoto wa bunduki wanachomoza tena na kuelekea kule ambako alikuwepo wao. Sasa zikarindima risasi tatu mfululizo kutoka kwenye bastola ya Inspector Elvis ambayo hii ilikuwa mikononi mwa yule msichana muuaji yule. Kilifuatiwa na kimya, hakuna hata mshtuko wa mtu zaidi ya kelele tu za raia ambazo hizi sasa wengi walikuwa wameshakimbilia kwenye maficho. Hapo kwa akili ya ziada Inspector Elvis akamhesabia yule mwanamke, akamsukuma kwa nguvu kutoka pale ambapo alikuwa amesimama. Ukweli yule mwanamke hakutegemea kabisa kitendo kama kile, kwa sababu hakuwa amejiandaa. Kwa hivyo akajikuta akiwa anadondoka chini na kutengana na ile bastola ambayo Inspector Elvis aliirukia haraka sana na kisha kuichukua, na ile tensia anasimama tu tayari Inspector Elvis alikuwa ameshaelekeza bastola kwake. Leo usijaribu kufanya ujanja wowote ule kama bado unahitaji kuishi, alipaza sauti vile Elvis na kuwashangaza raia waliokuwa wamejibanza sehemu mbalimbali katika eneo hilo. Inspekta akiwa amemkazia macho Tensia akijua kwamba tayari alikuwa ameshamdhibiti. Alishangaa kuona yule mwanamke akiwa anamuonyesha ishara ya kumtaka kufanya vile kwa kumuonyesha kidole cha shahada kwa kutikisika kushoto na kulia kama vile ambavyo alikuwa amemfanya kule Gym Club. Leo ufanye ujanja wote ule, alizungumza vile inspekta akiwa anachukua tahadhari kubwa sana juu ya msichana huyu hatari ambaye sasa alimuona kama alikuwa anageuza shingo yake na kutazama tazama kule barabarani kwenye gari aina ya Subaru Forester kwa macho ya mshangao. Inspekta naye alitazama na kunyosha bastola kule, lakini hakuna kitu. Hapo aligundua kwamba kumbe kutazama kule kwenye gari ndo alikuwa ameingizwa kwenye choo cha kike. Ile tu anageuka alikutana na ngumi nzito iliyotoa kifuani mwake na kumtupa pembeni, na alitengana na bastola yake pale pale, lakini kwa haraka sana akabilingika na kuiwahi bastola yake ambayo hii alifanikiwa kuipata na kuielekeza kule alikokuwa amehisi kwamba yule mwanamke alikuwa amekwepo, lakini hakukuta dalili ya uwepo wa mtu yule tena mahali pale. Haraka sana Inspector Elvis alikimbilia upande wa kulia wa jengo. Alienda kutazama kama anaweza kumuona yule mwanamke ndo alikokuwa amekimbilia, lakini hakukuwa na dalili yoyote ya uwepo wa yule msichana ambaye kama angekuwa amevaa mavazi ya ufukweni kwa umbo la mwili wake, basi angekuwa amevutia sana macho ya wengi. Hajaenda huko afande, amekimbilia upande ule wa kule, alisikika mmoja kati ya watu waliokuwepo katika eneo hilo ambalo sasa walikuwa wanaanza kujichomoza kutoka kwenye maficho yao. Inspekta alikimbilia upande ule ambao walikuwa wameelekezwa huku akiwa na bastola yake mkononi. Inspekta alifika upande wa kushoto wa jengo hilo na kwa kuona dalili ya uwepo wa msichana yule, zaidi tu aliona watu kadhaa wakiwa wametoka kwenye upenyo ule na kuchungulia kule ambako lilikuwepo ile gari Subaru Forester. Hapo inspekta alikumbuka kwamba alikuwa na kazi nyingine, kwa hivyo aligeuka na kuanza kulisogelea lile Subaru jeusi na kwa alikuwa ameshika bastola yake kwa mikono yote miwili. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na Dr. Nanguo ambaye alieleza vile vile kwamba alipoingia kwenye gari akapigwa na kuzima na kisha kuzinduka baadaye na kujikuta yupo ndani ya jengo hilo la tenisi ambalo mwanzo hakuwa analijua kabisa, na kuona watu wawili kati ya wanne waliomteka pamoja na mwingine ambaye hakumjua amefikaje pale, lakini alimtambua kwamba yule alikuwa ni askari polisi kwa sababu walikuwa wamekutana hata siku nyingine kwenye majukumu ya kikazi. Wote watatu walikuwa wameshauawa kinyama na wale wawili sijui wameelekea wapi na gari lao. Alimaliza na nguo kuelekeza jinsi ilivyokuwa na kumfanya Kachinga zile kuchanganyikiwa zaidi. Inakuwaje huyo mtu anaficha ukweli wa tukio hili?
Alijiuliza vile Kachinga kimoyomoyo tu. Unataka kusema kwamba hukufanikiwa kabisa kumuona huyo muuaji ni nani? Na humfahamu kabisa ni nani? Aliuliza vile RCO Kachinga huku akiwa anamkazia macho Dr. Nanguo. Kwa kweli sikufanikiwa kabisa kumuona muuaji ni nani. Nilizinduka tu na kukuta wameshauawa hawa watu, alijibu vile Dr. Nanguo kwa akiwa anakwepesha macho yake asikutane na macho ya RCO Kachinga. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anaficha kitu. Basi Kachinga akiwa na maswali kibao kichwani mwake aliingia kwenye gari pamoja na askari wengine pia wakaingia kwenye magari yao. Waliondoka zao wakiwa wanafanya msafara wa magari matatu ya polisi. Yani lile gari la OCD liliongoza lilikuwa linafuatwa na lile gari la polisi wa doria ambalo hili lilikuwa limebeba askari pamoja na marehemu wale watatu, na mwisho likiwa ni lile gari la RCO Kachinga ambalo hili nalo lilijitoa kwenye msafara huo mara baada ya kufika kwenye njia panda ya NPF. Kachinga alielekea kwenye makao makuu ya polisi na OCD na gari hilo la doria walielekea hospitali. Kwa nini huyo dokta anaficha kweli? Alikuwa anajiuliza vile RCO Kachinga ambaye licha kwamba kwenye gari lake kulikuwa na AC yenye ubaridi mkubwa tu, lakini bado RCO alikuwa anatokwa na jasho kweli kweli. Ukweli ni kwamba RCO Kachinga alikuwa anafahamu fika kwamba alikuwa anadanganywa na Dokta Nanguo kwamba alikuwa amezimia, maana Msami alisema kwamba alikuwa ameshamhoji Nanguo na alisema kwamba Abdalla alikuwa mzima kabisa na ameshaondoka kwenda Dar es Salaam. Sasa iweje aseme kwamba alizimia? Ama huu mpango uko chini ya Elvis nini? Na kama ni hivyo basi Elvis atakuwa anamfahamu vizuri sana muuaji aliyetumwa na Neema. Alikuwa anawaza vile RCO Kachinga ambaye huyo alikuwa anazidi kunyanyasika katika moyo wake tu. Na washenzi sasa wengine sio wamefanikiwa huko. Alikuwa anajiuliza vile RCO Kachinga ambaye sasa alikuwa anaelekea kule polisi alikota kutoa ripoti ya kupatikana kwa Dr. Nanguo. Mage akiwa mwenye moyo uliotulia sasa mara baada ya kumuona mume wake Kimweri akiwa anaendelea vizuri, alifika kwenye maeneo ya makazi ya askari na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwa Inspector Elvis, ambapo hapo alikuta mlango ulikuwa umefungwa. Aligonga mara kadhaa lakini hakukuwa na jibu. Huyo atakuwa amelala ama kazidiwa anashindwa kuinuka kitandani. Alikuwa anawaza vile Margaret ambaye aligonga tena mlango mara kadhaa bila majibu yoyote yale. Wacha niende kwanza nyumbani nikapike huko alafu nitamletea chakula, aliwaza vile Margaret, na kisha kuelekea kwake bila kujua kwamba ndani ya nyumba ya Elvis hakukuwa na mtu yoyote muda ule. Lakini tensi ya muda ule kumbe alikuwa mita chache tu kingoni kabisa mwa makazi haya ya askari wa jeshi la polisi. Alikuwa anamtazama Margaret aliyokuwa kwenye mlango wa nyumba ya Inspector Elvis ambayo hata yeye alikuwa anaishi mle mle. Alimuona akiwa anajaribu kugonga mara kadhaa bila mafanikio na mpaka anaamua kuondoka zake kuelekea nyumbani kwake. Ndipo naye pia alipoamua kuelekea nyumbani kwake vile vile. Hakika siku hii mji ulikuwa umezizima kweli kweli kwa matukio ya mauaji na utekaji nyara. RPC pamoja na staff officer wakiwa ofisini walipokea taarifa ya kupatikana kwa Dr. Nanguo kutoka kwa RCO Inspector Louis Kachinga. Afande, kwa kweli ni tukio la kusikitisha mno, alizungumza pale Kachinga kwa sauti iliyojaa masikitiko na huzuni kubwa, kama vile sio yeye aliyokuwa amepanga mpango huo. Nilipigiwa simu na PC Msami akanieleza kwamba amefanikiwa kuliona gari ambalo hili ndio linastukiwa kumteka Dr. Nanguo. Kwa hivyo nikapiga simu kwa OCD ambaye alipeleka askari haraka sana kule Tennessee ambako Msami alisema kwamba ndiko gari hilo lilikuwa limeonekana. Alizungumza vile RCO Kachinga na kueleza jinsi alivyokuta tayari PC Msami ameshauawa. Kwa hivyo Msami ameuawa akiwa kazini? Aliuliza vile RPC kwa sauti iliyojaa majonzi makubwa ndani yake. Ndio afande, na inasikitisha sana kusema ukweli, alizungumza pale Kachinga kwa sauti iliyojawa na majonzi, na wakati ule ule akaingia karani wa RPC. Samani afande, Inspector Doris ana taarifa ya tukio kutoka mawasiliano, alizungumza pale katibu, na watu walimtazama kwa macho ya mshangao, lakini zaidi ni Kachinga ambaye huyu alimtazama kwa macho ya mshangao na mshtuko ndani yake vile vile. Tukio la mawasiliano unamaanisha kwamba kule ambako Inspector Elvis amekwenda kufuatilia mawasiliano ya mwisho wa PC Nzoka? Aliuliza pale staff officer kwa sauti ile ya mshangao. Ndio afande, kuna taarifa mpya ya shambulio la risasi, alizungumza vile yule karani, na hapo RPC alitoa amri kwamba Inspector Doris aingie mle ofisini haraka. Karani alitoka na kisha kuacha makamanda wale watatu wanatazamana tu kwa macho ya mshangao na walikuwa na maswali kibao, wakati RPC pamoja na staff officer walikuwa wanajiuliza hilo shambulio lilikuwa limetokea tokeaje na limezalisha nini, huku RCO Kachinga yeye alikuwa anajiuliza swali moja tu kwamba shambulio hilo lilikuwa limeleta matokeo gani. Je, inawezekana inspekta ameshauawa ama atakuwa amejiokoa? Jamani, mnadhani kwamba Inspector Elvis alikuwepo wakati wa shambulio?
Aliuliza pale RPC akiwa anatazama kina staff officer pamoja na RCO Kachinga. Kwa kweli zaidi tu ya kwamba alienda kufuatilia mawasiliano ya mwisho ya PC Nzoka, sijapata taarifa nyingine yote ile, alizungumza pale staff officer, huku RCO Kachinga akiwa anatamani kuwahi mlangoni na kumzuia Inspector Doris. Lakini wakati ule ule Doris alikuwa anaingia mle ofisini na kusalimia kijeshi, akamtazama RPC ambaye huyu hakuweza kabisa kukumbuka kwamba alikuwa anatakiwa kuitikia ile salamu. Hebu eleza Inspector, kuna taarifa zipi kutoka huko mawasiliano? Alizungumza pale RPC huku wote watatu walikuwa wanamtazama Doris kwa macho yaliyojaa shauku. Hapo Inspector Doris alimtazama staff officer na kisha alimtazama RCO ambaye huyu nadhani hakuwa na taarifa kama yuko mle ndani, na macho yao yalipokutana ni kama Doris alishtuka kidogo hivi. Nadhani sababu ni ile kwamba kujua kabisa kwamba hata Kachinga pia kumbe alikuwepo katika ofisi ile. Afande, samahani, maana nimevuka ngazi kidogo, alizungumza vile Inspector Doris kwa sauti iliyojaa dalili za uoga huku akiwa anamtazama RPC. Usijali kwa sababu wote tuko hapa, kwa hivyo hakuna chochote ambacho kitakuwa kimeharibika. Najua ulienda ofisini kwa RCO ukamkosa, ndio maana ukaja hapa, si ndio? Aliuliza vile RCO huku akiwa anasisitiza kwamba pewe taarifa ile haraka. Ni kweli kabisa afande kwamba nilipopigiwa simu nikaenda ofisini kwa RCO lakini nikamkosa. Nikaenda ofisini kwa staff officer naye lakini pia nikamkosa. Ndio nikaamua nije kwako hapa, alizungumza vile Doris. Nimeshasema kwamba hilo sio tatizo Inspector, hebu eleza kumetokea kitu gani huko mawasiliano? Alizungumza vile RPC. Safari hii ilikuwa ni kwa kufoka kidogo, maana alikuwa anahisi pengine kuna kifo kingine cha askari kimetokea kwenye shambulio hilo. Hapo Inspector Doris alikaza moyo wake na kuanza kueleza. Mwanzo nilimpigia simu Inspector Elvis kumjulisha kwamba Dr. Nangu aliyekuwa ametekwa tayari amepatikana, lakini kumbe hata yeye kwake ilikuwa ni habari mpya, kwa maana kwamba hakuwa na taarifa yoyote kwamba Dr. Nangu alikuwa ametekwa. Ndivyo alivyokuwa ameanza kueleza Inspector Doris na kutekenya akili za RCO Kachinga ambaye huyu alishangaa kidogo na kugundua kwamba kumbe Inspector Elvis hakuwa anahusika kabisa na kukombolewa kwa Dr. Nanguo. Wakati namweleza juu ya hilo, ndipo akasema kwamba kuna simu ilikuwa inaingia kwenye simu yake, kwamba nikate kwanza ndipo apokee simu hiyo. Alisema kwamba ni namba nyingine ambayo ilikuwa imekuja, private number. Baada ya dakika 10 akanipigia tena simu na kusema kwamba anahitaji askari kwa ajili ya kubeba miili ya watu ambao wameuawa katika mashambulizi ya kurushiana risasi kati ya yeye pamoja na watu ambao walikuwa kwenye gari aina ya Subaru jeusi. Walikuwa wanajaribu kumshambulia kwa lengo la kumuua yeye. Amewazidi nguvu na kuwaua wote. Kwa hivyo afande, nimekuja kuomba kibali hapa cha kuchukua askari kwenda eneo la tukio, alizungumza pale Inspector Doris na kuisha pale akiwatazama wale makamanda. Okay, basi fanya haraka sana uende na askari eneo la tukio. Mwambie Inspector Elvis akishamaliza kazi hiyo aje hapo ofisini haraka sana, alizungumza pale RPC huku akiwa anaongezea, wakati mwingine wanatumia simu kutoa taarifa za haraka kama hizi sawa sawa. Pale pale Inspector Doris aliondoka na kushuka chini kwenda kuchukua askari. Alikuwa ameacha vichwa vya makamanda hawa vikiwa vinasuguana tu. Jamani, mbona mambo haya yanazidi kuwa magumu namna hii? Ina maana kwamba bila kuwa makini Inspector Elvis tungekuwa tunazungumzia kifo chake hapa na kufanya vifo vya askari wetu kuwa saba ndani ya muda mfupi. Hapana jamani, chanzo cha mauaji kipatikane mara moja haraka sana, alizungumza vile RPC kwa sauti iliyokuwa inaonyesha msikitiko mkubwa sana. Kabla baadaye wote hawajatawanyika na kila mmoja kuelekea ofisini kwake, staff officer pamoja na RPC walipanga kukutana mara baada ya Inspector Elvis kuja pale mjengoni. Kwa RCO Kachinga, yeye kwake ilikuwa ni kizungumkuti. Hakuelewa kabisa ni kwa nini mipango yake yote ilikuwa inafeli tu. Akiwa ofisini kwake alijaribu sana kuwaza na kuwazua kwamba alikuwa na feli wapi, na kuona kwamba wazi kwa spidi ya muuaji muda wote anaweza kuondosha mwingine. Je, ni nani ambaye atafuatia? Maana mpaka sasa walikuwa wameshabakia watu wanne, yani yeye mwenyewe RCO Kachinga, George Chiza pamoja na Ngaga. Na pia mambo mawili ambayo yalikuwa yanavuruga sana akili bwana RCO Kachinga ni kwamba moja, alikuwa anajiuliza ni kitu gani ambacho Inspector Elvis alikuwa ameambiwa na bwana Abdalla, na jambo la pili ni kwamba ni kwa nini Dr. Nanguo alikuwa ameficha ukweli mara baada ya kutekwa na kusema kwamba alikuwa amezimishwa wakati sio ukweli, wakati yeye Kachinga alikuwa anajua fika kabisa kwamba Msami ambaye kwa sasa ni marehemu alikuwa amefanya mahojiano na Dr. Nanguo kabla ya kifo. Iwaje daktari aseme kwamba amezinduka na kukuta wakina Msami wameshauawa? Alikuwa anajiuliza vile Kachinga ambaye alikumbuka issue ya silaha iliyotumika kwenye shambulizi ambalo hili lilikuwa limeshindikana la Inspector Elvis. Mara baada ya kuingia ndani, Tensi aliweka vitu vyake vizuri kama kawaida.
Na kisha alijikagua vizuri katika sehemu zake zote za mwili kama alikuwa na alama yoyote ya damu za watu waliokuwa amewachinja, na pia kama kulikuwa na sehemu alikuwa amechubuka ama kuna kialama chochote katika mwili wake. Akaingia bafuni kuoga na kisha alipomaliza akavaa lile gauni lake chakavu, alafu alimpigia simu mama yake Neema. Ilikuwa ni kupitia ile simu ambayo ilikuwa na mfanano wa saa ya mkononi. Shikamoo mama, alisalimia vile Tensi ambaye siku zote wanampenda sana mama yake. Marhaba mwanangu, vipi lakini uko salama? Maana unakaa kimya mpaka unanitia hofu mama yako jamani, alizungumza vile mama yake na Tensi ambaye sisi tunamjua kwamba huyo ndo Neema mwenyewe. Hofu ya nini mama wakati mwanao niko makini sana? Aliuliza vile Tensi huku akiwa anacheka cheka mwenyewe tu. Nina wasiwasi mwanangu, huyo polisi asije akakushtukia wewe, alizungumza vile Neema ambaye sasa alikuwa ni mtu mzima kabisa. Wala usiwe na wasiwasi kabisa mama, naamini kwamba atachukua muda mrefu sana hadi kunigundua na pengine nitakuwa nimeshamaliza kazi zangu zote tayari, naye atakuwa ameshajua ukweli wa kile ambacho nilikuwa nakifanya, alizungumza vile Tensi ambaye aliendelea tu kuzungumza na mama yake akiwa anampatia taarifa kuhusu matukio na maendeleo ya mipango yake. Nasikia tu jinsi watu wanavyofarakana huko. Sasa jitahidi mwanangu, malize kazi mapema kabla vifo vya raia wema havijaongezeka zaidi, alisisitiza vile mamake na Tensia. Ni kweli kabisa mama, lakini mimi nilikuwa na wazo. Nilitaka nitulie kwanza kidogo kusudi kuwapoteza maboya. Wakianza kurejea na kujisahau ndio naanza upya na kumaliza waliobakia wote, na kisha ndio natoweka kabisa, alizungumza vile Tensia. Na mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu akaiweka kwenye begi lake chakavu, na kisha alienda sebuleni kujikalisha kwenye kochi, na huko mezani alikuwa ameweka ganda la dawa za kutuliza maumivu na kikombe cha maji, na huko mengine alikuwa ameamwaga kidogo sakafuni. Inspekta Doris alifika eneo la tukio, yani mawasiliano, akiwa na askari 10 wenye defender na kumkuta Inspekta Elvis akiwa pale. Alikuwa amesimama tu pembeni ya gari lile jeusi aina ya Subaru Forester ambalo bado miili ya wale jamaa ilikuwa inaning'inia tu, na huku watu walikuwa wanapiga picha kwa mbali kupitia simu zao. Walikuwa na hofia katazo la polisi ambalo hili alikuwa ameliweka Inspekta Elvis, ambaye kwa mbali alikuwa anasikilizia tu maumivu ya teke la kifuani ambalo alikuwa amepigwa na yule msichana mrembo muuaji. Doris aliweza kuona silaha aina ya SMG ikiwa mkononi mwa Inspekta Elvis pamoja na kijifuko kidogo mkononi. Wakati askari wakiendelea tu kuitoa miili ya wale wakina Kashinje kwenye gari hilo, Inspekta Elvis alimsimulia Doris jinsi ilivyokuwa bila kumficha chochote kile. Sasa mara baada ya yule mwanamke kukimbia ndo nikaja kukagua hili gari kama mnavyoniona hapa. Nimekuta hii silaha ni moja kati ya silaha ambazo ziliibwa kule Mshangano pamoja na risasi ambazo zimemisfire kama ambazo niligundua kule katika eneo la tukio pamoja na kwenye gara la silaha la kituo cha polisi cha Mshangano. Na pia hawa ndio waliomteka Dr. Nanguo hawa, kwa sababu nimewakuta na simu ya Dr. Nanguo, alizungumza vile Inspector Elvis akionyesha simu tatu ambazo alikuwa amezikuta kwenye gari. Moja ilikuwa ni simu ya Dr. Nanguo kutokana na kuwepo kwa picha yake kwenye kioo cha simu ile, yani screen saver. Sasa afande RPC anasema kwamba uende ofisini kwake haraka sana, inamaanisha kwamba anahitaji maelezo kiundani zaidi, alizungumza vile Doris, na hapo ni kama inspekta aliwaza kidogo. Alikuwa anaonyesha kwamba kuna kaugumu kwenye hilo hivi. Vipi kwani mbona kama umeinamisha kichwa? Aliuliza vile Inspekta Doris kwa sauti ya utani hivi. Na hiyo ripoti ni hayo maelezo kwa undani hayo ambayo unazungumza. Hakika siwezi kabisa kueleza kila kitu kwa sababu kuna uchunguzi inabidi ufanyike na ushahidi upatikane pia, ndipo nitoe ripoti nzima, alizungumza vile Inspekta Elvis kwa sauti ya chini. Unanitisha afande. Kwani kuna mtu mkubwa sana hapo nahisi kwamba anahusika au? Aliuliza pale Doris kwa sauti ya chini kama Inspekta Elvis. Hata wewe hutakiwi kujua mpaka nikamilishe ripoti. Hebu tuiache hayo. Naomba nieleze kuhusu Dr. Nanguo, alizungumza pale Inspekta Elvis ambaye kiukweli kichwa chake kilikuwa kinazunguka kwa haraka kweli kweli. Kilikuwa kinachambua mawasiliano mara mbili ya marehemu wawili muda mfupi kabla ya vifo vyao. Moja alikuwa ni mawasiliano ya simu ya marehemu Masamaki kabla ya kifo chake, na wa pili alikuwa ni PC Nzoka, mawasiliano yake pia kabla ya kifo chake, na tena alikuwa ameuawa mita chache kutoka ambapo alikuwepo yeye. Inspekta Doris alimsimulia Inspekta Elvis kama yeye alivyokuwa amesikia pia, japo ilikuwa ni simulizi fupi, lakini alimsimulia mpaka walipofika kituoni, yani makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma. Unadhani ni kweli kabisa kwamba Msami alienda eneo la tukio kumsaidia Dr. Nanguo kutoka kwa watekaji? Aliuliza pale Inspekta Elvis akiwa anamtazama Inspekta Doris wakati gari lilikuwa linasimama kwenye jengo la polisi ya Dakota. Wewe kwani unahisi nini?
Aliuliza vile Inspector Doris badala ya kujibu swali ambalo alikuwa ameulizwa na Inspector Elvis. Elvis yeye hakujibu wala kuuliza kitu kingine chochote. Akashuka kutoka kwenye gari na Inspector Doris akamwamuru dereva aondoe gari na kuelekea hospitali ya mkoa kupeleka miili ya wale wahalifu wawili. Inspector naye alielekea ndani ya jengo la polisi huku akiwa amebeba ile SMG yake, na alikuwa amebeba na kijifuko cha risasi mbovu ndani yake, na alikuwa amebeba na simu tatu, mojawapo ilikuwa ni ile simu ya Dr. Nanguo, na kichwani mwake ilikuwa inamjia kumbukumbu ya PC Msami, kwa nini alikuwepo katika eneo la tukio na ni kwa nini muuaji amuue yeye wakati tabia ya muuaji ni kwamba hawezi kumuua mtu asiyestahili. Hapana, wacha nikakutane kwanza na Dr. Nanguo, aliwaza vile inspekta wakati akiwa anapandisha ngazi za ghorofa kuelekea kwenye ofisi ya RPC. Na wakati ule ule pia simu yake ilianza kuita. Alitazama na kisha kutoa simu ile na kugundua kwamba ilikuwa inatoka kwa mke wa Kimweri. Ana nini tena huyu? Aliwaza pale Inspector Elvis huku akiwa anapokea ile simu na kisha kuiweka sikioni. Ukweli ni kwamba mke wa Kimweri, yani Margaret, alishindwa kabisa kukaa kwa amani nyumbani kwake, akiwaza kwamba pengine Tensia yuko ndani tu amezidiwa na kushindwa kuitika. Kwa alipiga simu kwa Inspector Elvis kumweleza wasiwasi wake juu ya Tensia. Habari za kazi shemeji, alisalimia vile Margaret mara baada ya simu ile kupokelewa. Salama tu shemeji, vipi, ulifanikiwa kumuona mgonjwa? Aliuliza vile Elvis. Nimemuona ndio shemeji, na tena nimemkuta ameshazinduka tayari. Nimezungumza naye muda mrefu sana kisha nikarudi nyumbani, alizungumza vile Margaret ambaye pia alimweleza Elvis wasiwasi wake wa kuzidiwa kwa Tensia. Lakini kuna mtu anaenda kumuona na kisha nakuja sasa hivi, alizungumza vile Inspector Elvis akiwa anaonekana kushtushwa na ujumbe ule kutoka kwa Margaret. Na mara baada ya pale Margaret aliendelea tu kupika ikiwa ni chakula cha mgonjwa, yani mume wake pamoja na Tensia ambaye huyu hakujua kabisa kama nyumbani kwake alikuwa amewekewa chakula au la. Inspector Elvis alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya RPC na kumweleza katibu kwamba alikuwa anahitaji kuonana na RPC. Afande, unanitisha. Na USMG mkononi unaingia ofisi ya RPC kweli? Alizungumza vile katibu yule kwa utani hivi. Askari sasa unaogopaje silaha bwana? Silaha ni kawaida tu. Sasa ingekuwa ni kama ile ya wenzetu wa jeshi la ulinzi ingekuwaje? Aliuliza vile Inspector Elvis kwa utani pia. Mimi siogopi SMG, lakini jinsi ilivyoloa damu hiyo, kama hawajakupatia USP tu mwaka huu, basi watakuwa na roho ngumu kweli kweli. Alizungumza vile katibu kwa akiwa anainuka na kwenda ofisini kwa RPC kumweleza kwamba Elvis alikuwa anakuja kumuona, ambapo dakika mbili baadaye katibu alirudi na huko alikuwa anawasiliana na makamanda waliokuwepo katika eneo la ofisi ile pamoja na staff officer RCO, RTO, OCFFU kusudi waje pale ofisini kwa RCO kusikiliza ripoti ya shambulio ambalo lilikuwa limetokea kule mawasiliano. Afande, naomba usubiri kidogo waingie makamanda wakuu halafu na utaingia, alizungumza vile katibu akiwa anamwelekeza Inspector Elvis, na ni kama alivyokuwa ameelekezwa na RPC. Hapo Inspector Elvis alisimama pembeni karibu na mlango wa kuingilia kwenye ofisi ya RPC. Alikuwa anasubiri makamanda waje kusudi na yeye aingie mle ofisini. Inspector Elvis akiwa amesimama tu pale mlangoni, SMG pamoja na kijifuko cha risasi mkononi mwake, na huku kichwani mwake alikuwa anawaza namna ya kutoa ripoti kwa makamanda wale. Alikuwa anapanga kuficha baadhi ya mambo kwa sababu alikuwa anahofia kwamba inawezekana ushahidi ukavurugika na kucheleweshwa kwa kazi yake ya uchunguzi. Mara kanza kwa na makamanda walikuwa wanaingia mfululizo katika ofisi ya RPC, walikuwa wanaongozana kama vile huko walikotoka walikuwa pamoja. Alianza staff officer ambaye mara baada ya kufika pale alisimama na kumtazama Inspector Elvis pamoja na ile SMG, na kisha alimuonyesha ishara ya dole gumba la juu akimaanisha kwamba ilikuwa ni poa. Mara baada ya pale akamwona RTO pamoja na OCFFU ambao nao pia walikuwa wameongozana tu, walikuwa wamepishana kidogo na RCO Kachinga ambaye huyu alikuwa nyuma yao. Inspector Elvis, kazi zako nazielewa vizuri sana. Yaani hata nikipata kesi ya wizi sijui wa magari sijui pikipiki wasihangaiki kabisa. Namtafuta tu mtu anaitwa Inspector Elvis. Alizungumza vile RTO akiwaelekeza wenzake huku akiwa anamtazama Inspector Elvis, na wote walicheka kwa pongezi tu. Hata mimi wanapenda sana pale ambapo napewa jukumu la kushughulikia wahalifu kwa kuzingatia taarifa za Inspector Elvis. Hongera sana Inspector, alizungumza vile OCFFU, na kisha waliingia ofisini. Wakati ule RCO Kachinga naye alikuwa ameshafika pale mlangoni pia, naye alisimama kama wenzake ambapo alikuwa amesimama, na tayari wenzake walikuwa wameshaingia ofisini kwa RPC. RCO akamtazama Inspector Elvis kwa sekunde kadhaa kama vile kuna jambo alikuwa anataka kumweleza hivi, lakini alisita na kutazama kwenye meza ya katibu, akamwona yule katibu akiwa anawatazama tu. Kwa Kwa hivyo aliachana naye na kumtazama tena Inspector Elvis. Kazi nzuri sana Inspector, alizungumza vile Kachinga ambaye alishajua kwamba ile SMG ilikuwa ni moja kati ya silaha ambazo zilikuwa zimeibiwa kule Mshangano, kwa sababu ni yeye ndiye aliyekuwa ameagiza ile SMG ikachukuliwa kwa George, na pia alikuwa amejua fika kabisa kwamba mtu huyu hatari alikuwa na taarifa za mawasiliano yake ya mwisho aliyokuwa amefanya na PC Nzoka. Nashukuru sana afande, alizungumza vile Inspector Elvis akiwa na tabasamu mwenyewe machoni, lakini moyoni Inspector Elvis alikuwa anamtafsiri kwa namna ya tofauti kabisa afande wake Kachinga ambaye alikuwa anaingia ndani ya ofisi ile ya RPC. Sijui anafanya yote kwa maana gani huyu mzee, alianza vile Inspector Elvis kabla hajasikia sauti ya katibu muhtasi wake na RPC kimweleza. Afande, sasa unaweza kuingia sasa na wewe, maana waliokuwepo ni hao tu. Hapo inspekta akatazama ndani ya ofisi na kukuta jopo la makamanda likimkodolea macho kwa hamu kubwa sana, na kuwa Rasio Kachinga alikuwa amejawa na mashaka ya hali ya juu kweli kweli. Habari za tukio la kushambuliwa kwa Inspector Elvis na watu waliokuwa wanashukiwa kwamba walikuwa na majambazi ambao walikuwa na lengo la kumuua kabisa afisa huyu wa polisi ambaye aliweza kuwashinda na kuwamaliza washambuliaji hao ziliweza kuenea kwa spidi sana mji wa Songea na baadhi ya maeneo ya jirani, na huku nchi nzima walikuwa wanapata habari ile kwa njia za mitandao ya kijamii na vyombo binafsi vya habari. Wakati ule George Ngaga pamoja na Chiza ndo walikuwa wanajiandaa kuwatawanyika pale gereji kwa George. Kuna deki. Oya, hao si ndo wale jamaa waliokuja kuchukua silaha yetu hapa? Aliuliza vile Chiza huku akiwa anaonyesha wenzake picha ambayo iliyokuwa kwenye moja kati ya mtandao wa kijamii. Na waliitazama ile picha ambayo ilikuwa imeambatana na maandishi yaliyoeleza tukio hilo ambalo lilikuwa limetokea muda mfupi tu nje ya jengo la mawasiliano. Ndo hawa hawa. Aliniambia Kachinga kwamba wanaenda kumshambulia Inspector Elvis. Alizungumza vile George kwa sauti ya mshangao na mshtuko kweli kweli. Sasa hapa sisi tuelewe vipi kwamba wanafahamiana ama wafahamiani? Mbona inaonyesha kwamba huyu mwanamke alimshambulia Inspector Elvis? Aliuliza vile George kwa mshangao sana wakati anasoma maandishi aliyokuwa yameambatana na picha. Hao watakuwa wanafahamiana nini alafu anatuchezea akili tu sisi? Aliuliza vile Chiza kabla Ngaga hajatoa wazo lake pia. Jamani, hapa mimi naona kwamba tufanye juu chini tupate walinzi haraka sana. Mimi namchukua dogo moja hivi kati ya wale vijana wangu wa porini kule. Alizungumza vile Ngaga ambaye alikuwa anajihusisha na biashara haramu za nyara za serikali pamoja na uwindaji haramu. Kwa hivyo alikuwa na vijana wengi ambao walikuwa wanaweza kutumia silaha waliokuwa wanafanya biashara hizo haramu, ikiwa ni pamoja na usafirishaji wa meno ya tembo, meno ya faru, ngozi za chui na twiga, pamoja na uuzaji wa nyama za wanyama pori. Na kweli kabisa Ngaga, hebu walete vijana watatu basi, ili kusudi na sisi tuwatumie vijana wako wewe, hasa wale ambao uliwatoa Msumbiji, wale tutawalipa wenyewe. Alizungumza vile George akiwa anazungumzia vijana sita ambao hawa walitoroka kwenye kikundi fulani cha kihalifu kule Msumbiji na kuvuka mto Ruvuma. Walifika kwa Ngaga ambaye huyu ndio aliyowaajiri kama vijana wake wa kazi kule porini. Pile tu basi hakuna shida, wacha nitawasiliana nao kusudi waanze safari mara moja. Alizungumza vile Ngaga huku Chiza akiwa anaongeza, hiyo itakuwa ni safi sana hiyo, maana wale jamaa wako vizuri sana wale. Hivyo ndivyo walivyokubaliana. Na Ngaga alipiga simu kule polini Mkongotema ndani ya msitu ambao umepatikana na mto Ruvuma kwa vijana hao. Mara baada ya kutoa salamu za kijeshi, Inspekta Elvis akaruhusiwa sasa kuwakilisha taarifa yake. Afande, kama tulivyozungumza jana kwamba baadhi ya majibu tutayapata hivi karibuni, ni kwamba leo tumepiga hatua zaidi moja mbele. Alizungumza vile Elvis huku makamanda wakiwa wanamsikiliza kwa makini kweli kweli, na kwa Rasio Kachinga yeye japo usoni mwake alikuwa anaonyesha umakini kama wenzake, lakini katika moyo wake alikuwa amejawa na hofu kubwa sana kujua kwamba anaelekea kuumbuka muda sio mrefu. Afande, nilikwenda Mshangano na kuchunguza eneo la tukio ambalo ni kituo cha redio ya taifa, na nikagundua kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba askari wanne waliokuwepo eneo la tukio la ulinzi waliuawa kwa sababu walikuwa na risasi mbovu pasipo wao wenyewe kujua, kitu ambacho kilipelekea kushindwa kuwashambulia wavamizi ambao walikuwa wanajua fika kwamba risasi ambazo zilikuwa kwenye silaha zao wale polisi zilikuwa ni feki. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba wale majambazi walikuwa wanajua muda mrefu kwamba polisi watakuwa na risasi feki. Alizungumza pale Inspekta Elvis, na hapo makamanda walionyesha hali fulani ya mshangao kasoro Kachinga peke yake ambaye huyu alionyesha kwamba alikuwa kawaida tu, lakini alikuwa katika fadhaa hivi. Uliwahi kuhojiana na mtunza silaha wa kituo hicho cha polisi?
Aliuliza vile RPC. Ndio afande, ndiko nilikwenda kufanya uwiano wa risasi mpya na zile missed fire ambazo ziko mle ndani ya gari la silaha la kituo cha Mshangano, alijibu vile Inspector Elvis ambaye bado alikuwa ameshikilia tu ile SMG yake na kifuko cha risasi. Okay. Na huyo mtunza store akiwa ndo mshukiwa wa kwanza yuko wapi sasa? Aliuliza vile RPC. Afande, kuna jambo la kufanya kabla ya kumkamata PC Wela kama mtunza silaha wa kituo cha Mshangano. Naamini kwamba hayuko peke yake huyo, alizungumza vile inspekta, na wote wakazidi kupata hamu ya kusikia mipango ya Inspekta Elvis. Maana kiukweli kabisa ni kwamba walikuwa wanamwamini sana kijana huyu katika kazi zake. Kuonyesha mapema kwamba tunamtilia mashaka ni kuwastua wahusika wengine wote na kujipanga zaidi, na pengine kuleta madhara zaidi katika harakati zao haramu za kuficha ushahidi. Maana nimeshakutana na visa vingi sana vya kusababisha madhara ya vifo katika kuficha siri ndani ya kesi hii, alizungumza vile inspekta, na hapo wote walikubaliana na Inspekta Elvis kwa kutikisa vichwa vyao, lakini ilikuwa ni kwa namna tofauti. Maana wakati wengine wakikubali kwamba mpango ule ulikuwa ni mzuri, huku RCO Kachinga yeye alikuwa anakubaliana na Inspekta Elvis kwa maana kwamba alikuwa amekumbushwa kitu hivi kwamba PC Wela alikuwa anastahili kuzibwa mdomo, maana yeye peke yake ndiye mwenye kujua siri hii. Maana tayari PC Msami alikuwa ameshapoteza maisha ambaye naye alikuwa anajua kuhusu siri hii. Na katika hatua hiyo pia nimefanikiwa kuipata silaha moja kati ya nne ambazo ziliibiwa jana usiku kule katika lindo la kituo cha redio, ikiwa ni mali ya jeshi la polisi, pamoja na hizi risasi hapa nazo zimetoka kwenye kituo hicho cha Mshangano, alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anaweka mezani kwa RPC ile SMG pamoja na kifuko cha risasi mbovu. Nimezikuta kwa wahalifu wawili ambao walinishambulia mimi nje ya jengo la mawasiliano, alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa na RPC walikuwa wanaikagua ile silaha pamoja na zile risasi, lakini wakati wanaitazama kwa kupokezana, Kachinga kumbe alikuwa na waza la kwake tu ili kuharibu mambo. Lakini jamani, vipi kuhusu huyu askari aliyewakimbia wenzake wakati wa uvamizi? Nyie mnaonaje kuhusu hilo? Aliuliza vile RCO Kachinga ambaye tayari naye alikuwa ameshaikagua ile SMG pamoja na risasi. Kwa nini awe yeye? RCO wana mashaka yoyote kuhusu huyu PC Kimweri ambaye amepona? Aliuliza vile RPC. Ndio afande, nina mashaka makubwa sana na huyu askari hapa, maana si inasemekana kwamba alikuwa ndani ya jengo na alikuwa anazungumza na simu. Alizungumza tena vile RCO. Na vipi inspekta, uliweza kufanyia kazi jambo hili? Aliuliza pale RPC akiwa anamtazama Inspekta Elvis Eric. Afande, kiukweli hilo sikulifanyia kazi kabisa kutokana na kwamba sikuona kama linaweza kuwezekana kutokana na sababu zifuatazo. Alizungumza pale Elvis na wote walimsikiliza kwa makini mkubwa sana kusikiliza hizo sababu ni zipi. Moja ni kwamba mtu aliyekuwa anawasiliana na Kimweri anafahamika kabisa kwamba ni mke wake na ndiye aliyetoa taarifa za kutokea kwa tukio hili. Lakini pili, hisia zangu ambazo huwa naziamini sana zinaniambia kwamba wahusika wa tukio hili la jana wanahusiana kabisa na mauaji ambayo yanaendelea, ikiwa ni pamoja na kifo cha PC Nzoka na ndio waliochoma moto shule ya sekondari Ruvuma na matukio mengine mengi tu ambayo yanaendelea. Alizungumza vile Inspector Elvis na hapo ikagonga akili ya Kachinga na kwa alikuwa wasisimu wa makamanda wengine pia. Na tena Inspector Elvis, umenikumbusha hapo. Na vipi kuhusu uchunguzi wa simu ya PC Nzoka? Aliuliza vile staff officer, na hapo ndipo RCO Kachinga alipohisi kuna kitu kama mnyoo hivi kinataka kutoka kupitia katika njia yake ya haja kubwa. Maana alikuwa anajijua kabisa kwamba yeye ndio aliyewasiliana na PC Nzoka kwa mara ya mwisho kabisa. Kwa hivyo ni lazima awe na majibu ya pale pale, vinginevyo angetiliwa mashaka juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea. Afande, kuhusu mawasiliano ya PC Nzoka tumekwama kidogo, maana namba iliyotumika imeshablokiwa na bai zaidi nambari hiyo haikuwa imesajiliwa kabisa. Alizungumza vile Inspector Elvis na kumshangaza hata RCO mwenyewe ambaye huyu alikuwa ameshangaa mara mbili mbili. Hapo hapo alikumbuka kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa Dr. Nanguo kwamba alificha ukweli, na sasa Inspector Elvis naye anaficha ukweli. Ina maana walikuwa wanamsaidia ama walikuwa wanatafuta kumwangamiza kwa ushahidi thabiti? Maana hilo alikuwa ameliona pia Inspector alipotoa maelekezo ya risasi mbovu na kusema kwamba ataficha ukweli wa kumkamata PC Wela ili kuepusha kupoteza ushahidi wa kuwakamata wahusika wengine zaidi. Inspector, wanadhani PC Nzoka kifo chake kinahusiana na matukio yanayoendelea ya mauaji, ama inawezekana kwamba ni tukio jingine kabisa ambalo halihusiani na matukio mengine? Aliuliza vile RPC, huku wote walikuwa wanamtazama Inspector Elvis kusubiri maelezo zaidi. Afande, kuna mahusiano makubwa sana katika hili Kwa sababu PC Nzoka amepatikana ameuawa nyuma ya jengo la hospitali ambalo alikuwepo Dr. Nanguo, ambaye siku ya pili naye Dr. Nanguo pia alitekwa, na waliomteka ndo hao ambao tuliokuta na silaha moja kati ya zile nne ambazo ziliibiwa kule Mshangano, na hao hao ndio waliojaribu kuniua mimi pia afande, alizungumza vile Inspector Elvis. Na pengine kama sijakueleza ndugu msikilizaji, silaha zote za serikali huwa zinakuwa na namba za usajili ambazo hizi huwa hazifanani dunia nzima kama ilivyokuwa kwa namba za usajili za magari. Kwa vile ni rahisi sana kugundua kwamba hii ni silaha ya serikali. Hapo ni kama Inspector Elvis alikuwa anazidi kuwafumbua macho wale makamanda wake, lakini kwa RCO Kachinga ilikuwa ni tatizo, na alishangaa sana kuona Inspector Elvis alikuwa anachezesha akili yake kwa haraka sana na kung'amua mambo namna ile. Inspector, unataka kusema kwamba bado kuna askari wanahusika kwenye mkasa huu? Aliuliza vile RTO. Ndio afande. Mkasa huu wahusika wakubwa nadhani wako wachache, yani askari wachache wakiwemo wawili waliokufa, ni Dr. Masamaki pamoja na mstaafu Muhando. Lakini pia kuna raia ambao hawa pia wanaweza kuwa wanahusika wakishirikiana na askari. Alizungumza vile Inspector Elvis ambaye moyoni mwake alikuwa anajua kabisa kwamba afande wake Kachinga alikuwa anahusika na tukio hilo moja kwa moja. Sasa Inspector, mbona kama unachelewesha mambo hivi? Inaonekana kama umeshafahamu mengi na kuwafahamu askari wanaohusika pia. Ni kwa nini hujaanza kuwakamata pamoja na hao raia? Aliuliza vile RPC. Afande, hao sio wahusika wakuu. Mhusika mkuu ni mwanamke ambaye ndiye muuaji hatari. Ana uwezo mkubwa sana katika kupigana, alizungumza vile Inspector. Sawa, huyo ni muuaji wa kwanza, lakini hata wao wameshatulia askari wetu, huoni kama tukiwaacha wataendelea kufanya mauaji zaidi? Aliuliza vile OCFFU. Afande, kiukweli kwa sasa ni kujitahidi kuzuia mauaji yasiendelee kutokea zaidi, kwa sababu hawa wauaji ambao wametokea katika awamu ya pili na wanawindwa kusudi wauawe na huyo muuaji wa kike. Kwa hivyo nitawatumia hao kumpata muuaji wa kwanza, na atakayenipatia mwanga wa kuwapata hawa wauaji wa pili ni PC Wela. Hapo moyo wa RCO Kachinga ulishtuka kidogo, akaona kiache hivi hivi mambo yanaweza kuharibika. Inspekta, hebu subiri kidogo. Kwa nini umemshuku PC Nzoka kwamba ni moja kati ya wahalifu, pengine alikufa akiwa katika uchunguzi na alikuwa anafuatilia muuaji vile vile? Aliuliza vile RCO Kachinga, na hapo wengine pia waliunga mkono. Ni kweli tusimshuku mtu bila vielelezo japo ameshakufa, alizungumza vile staff officer. Ni kweli kabisa afande, si vyema kuzungumza bila ushahidi, lakini ngoja nikueleze kilichonifanya niseme hivyo kwamba PC Nzoka alikuwa ni mhalifu. Alizungumza vile Inspector Elvis na kuweka kituo kidogo, na wale makamanda walitega masikio yao kwa umakini kabisa, maana huwa wanaelewa vizuri maelezo na mipango ya Inspector Elvis. Lakini kwa RCO Kachinga yeye alianza kuingiwa na wasiwasi mwingine kabisa. Afande, nimesema hivyo kwa sababu mimi nilikuwepo ndani ya chumba ambacho PC Nzoka alikuwa anakivizia, na ninashuku alikuwa ananifuatilia mimi kwa sababu ifuatayo. Elvis aliweka tena kituo na kuwapa makamanda nafasi ya kutega masikio vizuri kusikiliza ni kitu gani ambacho atazungumza. Na kwa RCO yeye alikuwa anapandwa na wasiwasi zaidi na kujilaumu ni kwa nini alikuwa ameuliza swali kama hilo ambalo majibu yake ndo hayo yalikuwa ni majibu magumu sana ambayo Elvis alikuwa anataka kuyatoa. Nadhani mtakuwa mnakumbuka kwamba raia mmoja alivamiwa kwenye hoteli ya nyumbani Peace Lodge na baadaye akauawa. Aliuliza pale inspector, na waliitikia kichwa kwamba walikuwa nakubali na kulijua hilo. Hapana, Bwana Mdala hakufa, alikuwa ni mzima kabisa. Nilifanya vile kwa ajili ya usalama wake tu, na alipozinduka jana nimemsaidia kuondoka zake kuelekea nyumbani kwake Dar es Salaam. Sasa watu waliomtuma Nzoka kuja kuchunguza ndio waliomteka Dr. Nanguo. Walikuwa wanahitaji kujua kile ambacho Nzoka alishindwa kuwaeleza kabla hajauawa ni kitu gani, na aliyemuua Nzoka ndio aliyemuokoa Dr. Nanguo, na ndiye huyo huyo ambaye alinisaidia mimi kupambana na wale jamaa wawili walionishambulia pale mawasiliano, ambaye huyu nilijaribu sana kupambana naye kusudi nimdhibiti, lakini akanizidi kama alivyonizidi jana, kama nilivyoeleza kwamba mwanamke yule ana uwezo mkubwa sana katika kupambana. Alizungumza vile Inspector Elvis, na mpaka pale makamanda wake walishusha pumzi nzito. Ilikuwa ni kama habari mpya kabisa kwa makamanda hawa, kwa sababu alikuwa ameshajua kabisa muuaji wa kike ndiye aliyemsaidia Nanguo kutoka kule kwenye utekwaji, na ndiye aliyekuwa anapambana nao, yani Kachinga pamoja na watu wake. Sasa Inspector, inawezekana vipi muuaji akakusaidia badala ya kukuangamiza? Aliuliza baada ya RPC. Afande, mpaka sasa sijajua kabisa sababu ya muuaji kufanya hivyo, na nina hakika kama jana angehitaji kuniua angeniua mara moja tu, lakini hii ndio sababu ya pili ambayo inanifanya niseme kwamba Nzoka aliuawa katika harakati mbaya.
Kwa sababu muuaji huyu katika kumfuatilia hakuwahi kabisa kumuua mtu ambaye sio sahihi. Wote ambao yeye anawaua ni watu ambao wanafanya mabaya. Alizungumza vile Elvis, na hapo Kachinga ndio akapata nafasi ya kuingiza neno lake pia. Inspector, sio kwamba unamtetea tu muuaji kwa sababu anakusaidia na wewe, alizungumza vile Kachinga, na pale inspector alipotaka kujibu Kachinga kawai tena. Unajua siku zote hakuna muuaji mzuri, awe anaua wahalifu au anaua raia wema. Sio vyema kabisa kumwachia muuaji eti kwa sababu anakusaidia. Utajisikia vipi kesho ukisikia kwamba amemuua mtu mwingine? Halafu hapo unatuambia kwamba unataka kumtumia Wela kuwapata hao wauaji wa pili kusudi umpate muuaji wa kwanza, ambaye huyo muuaji wa kwanza wewe unamfahamu kabisa na umeshakutana naye mara mbili, anakusaidia. Inaingiaje akilini kwamba tunamtumia PC Wela ili wapate wauaji wa pili ambao watakusaidia kumpata muuaji wa kwanza, wakati huyo muuaji wa kwanza unapambana naye kabisa na anakusaidia? Umpate vipi yani? Hapo labda sijaelewa. Alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti ya ukali kidogo, na wengine walimuunga mkono kwa swali hilo kwa kuona kwamba mwenzao alikuwa anazungumza neno la ukweli. Hapo RCO Kachinga alipoona kwamba amepatia, na ndipo aliongeza neno tena. Kwa hivyo inspector, unataka sisi tuamini kwamba PC Msami pia alikuwa na askari muovu, si ndio? Aliuliza tena Kachinga, na hapo makamanda wote walimtazama inspector. Walikuwa wanasubiri majibu ya maswali hayo ambayo RCO Kachinga alikuwa ameyauliza. Afande, hilo swala ndilo nataka kulifanyia uchunguzi, nadhani ndani ya masaa machache nitakuwa nimeshapata majibu. Alizungumza vile Inspector Elvis kwa sauti fulani ambayo ni kama vile alikuwa amepunguza hali ya kuhamasika ambayo mwanzo alikuwa nayo. Hasa mara baada ya kuona kwamba RCO Kachinga alikuwa anajaribu kumkosoa mbele ya RPC, kitu ambacho kingemharibia kabisa sifa pamoja na uwezo wake. Okay, Inspector, basi unaweza kwenda, lakini jitahidi upate ukweli wa PC Msami. Alizungumza vile RPC, na Inspector Elvis alitoka akiwa amebeba zile risasi pamoja na silaha na zile simu mbili, akibakia nayo ile ya dokta na nguo, akapeleka kwenye chumba cha kuhifadhia ushahidi, kwa maana kwamba ile silaha haikutakiwa kabisa kutumika mpaka kesi itakapoisha ama kufungwa. Aliwaacha makamanda wakiwa wanajadili na kupanga namna ya kusafirisha miili ya askari ambao sasa walikuwa wameshafika watano kwenda katika mikoa yao ambayo walikuwa wamezaliwa kwa ajili ya mazishi. Hawakujua kabisa kwamba mwenzao RCO Kachinga alikuwa anaandika ujumbe wa maandishi kwenda kwa George kwamba waandae vijana wake, kuna kazi anataka kumkabidhi haraka. Huku nyumbani sasa kwa Inspector Elvis, mwanadada Margaret aliingia akiwa na chombo ambacho alikuwa ameweka chakula. Alikuwa anampelekea msichana kipofu rafiki yake wa Elvis ambaye kwa sasa alikuwa amekuwa kama rafiki yake kabisa. Safari alimkuta akiwa amekaa tu kwenye kochi ametulia kimya tu. Au maskini, angekuwa naona si angekuwa anaangalia TV hapa. Alikuwa anawaza vile Margaret huku akiwa anaonyesha kupatwa na machungu mengi sana moyoni mwake, maana hata uso wake ulibadilika sana na kukaa kihuzuni huzuni hivi. Besti, ulikuwa umelala au? Maana nilikuja hapa nikagonga we, lakini nikaona kimya. Sasa si nikapiga simu kwa Elvis kumwambia. Sijui kama atakuwa yuko njiani kweli anakuja kama alivyosema. Alizungumza vile Margaret akiwa anajitahidi kuficha huzuni usoni mwake. Na huku alikuwa anaweka mezani kile chombo mfano wa bakuli kubwa hivi ambalo lilikuwa na mfuniko aliokuwa amebebea chakula. Nilikuwa nimelala best, yani kichwa kilikuwa kinaniuma hatari. Nilikunywa dawa muda ule ndio nikaenda kulala. Usingempigia tu hata Elvis, mbona sasa hivi kimeshapoa? Alizungumza vile Tensia huku akiwa anajitabasamulisha mwenyewe kinyonge mfano wa mtu aliyetoka kuamka hivi. Hata hivyo sidhani kama atakuja, maana nikiwa kule hospitali nimesikia kwamba kuna dokta alikuwa ametekwa nyara, kwa hivyo lazima wameenda kumtafuta. Alizungumza vile Margaret huku akiwa anachukua sahani kwenye kabati na kuanza kuandaa chakula pale mezani. Chakula kinanukia vizuri, inaonyesha kwamba ni kitamu sana. Alizungumza vile Tensia huku akiwa amekaza macho mbele tu kama wanavyofanya vipofu wengine kama kawaida. Tensia bwana, kwani utamu wa chakula ni harufu? Utamu wa chakula mdomoni na sio puani bwana. Alizungumza vile Margaret kwa rafudhi ya Kitanga ambayo kama ungemsikia basi ungeweka tafsiri nyingine kabisa. Watu wa Tanga bwana, mimi siwawezi kabisa. Mna maneno mengi sana nyinyi. Alizungumza vile Tensia na wote walicheka kidogo. Sio watu wa Tanga bwana, hiyo ni kwa kila kitu na utamu wake. Subiri uone siku utakapompata Elvis sasa, na ufanye umpatie sasa, asije akakuletea mwanamke mwingine humu ndani ukaanza kumuita kaka badala ya mume. Alizungumza vile Margaret aliyekuwa anaendelea tu kuandaa chakula. Hata ile huzuni ya mwanzo pia ilikuwa imeshaondoka usoni mwake. Hapo Tensia alipoa kidogo.
Lakini Damage, nitawezaje kufanya hivyo wakati nipo katika hali kama hii? Nahisi kama sito enjoy kabisa, alizungumza vile Tensia ambaye sababu yake ilikuwa ni nyingine kabisa na kumfanya Margaret arudiwe na hali yake ya huzuni na huruma kama mwanzo. Sikiliza Tensia, inabidi ujue kwamba Elvis amekupenda vile ulivyo wewe. Hauna haja ya kuwa na wasiwasi wowote kabisa, alizungumza vile Margaret kwa sauti iliyokuwa imeshaanza kupoza kwa huzuni. Hakujua kabisa kwamba mwenzake alikuwa anamtazama vizuri tu kwa macho yake aliyokuwa na nguvu kabisa. Sasa nitampaje kama hajaniomba? Aliuliza vile Tensia akiwa anajichangamsha kidogo, wakati katika moyo wake alikuwa anajua kabisa kwamba singeweza kabisa kufanya lolote na Elvis. Ni sio kwamba alikuwa mpendi Elvis, alikuwa anampenda, lakini ukweli ni kwamba kijana huyo ndo alikuwa na mwanaume wa kwanza kabisa kwake kumpenda na kumtamani kuingia naye kwenye mahusiano. Lakini hakutaka kabisa kuingia naye kwenye mahusiano kwa sababu hakujua kabisa mwisho utakuwaje, hasa pale inspekta atakapogundua kwamba yeye ndio muuaji. Wewe ni mwanamke bwana, kila kitu ulicho nacho ni chambo kwa mwanaume. Usikute hapo alipo anakutamani kila siku na kukutazama kwa macho ya matamanio. Sema tu wewe humuoni anavyokutamani. Wewe jaribu kumwekea mitego, utamuona tu yeye mwenyewe anakuomba. Alizungumza vile Margaret na wote walicheka. Haya bibie, chakula hiki hapa. Wacha mimi nikajiandae kusudi niende tena hospitali, nikirudi tutapiga story wewe mpaka basi. Alizungumza vile Margaret akiwa anasogeza chakula mbele ya Tensia ambaye sasa alianza kula chakula kile kwa kupapasa hivi. Inspector Elvis mara baada ya kukabidhi vile vitu kwenye chumba cha ushahidi alitoka nje na kuelekea nje kabisa ya jengo la polisi ya Dakota. Alikuwa amepanga kuelekea nyumbani kumtazama Tensia ambaye sasa alipewa taarifa kwamba pengine hali yake ilikuwa imebadilika na kwamba ilikuwa ni mbaya zaidi. Lakini alipofika nje kutafuta usafiri akaliona ile gari ambalo lilikuwa limeenda hospitali linakuja pale kituoni. Lilikuwa na Inspector Doris ndani yake. Na hapo ndipo alipokumbuka kwamba anatakiwa kuonana na Dr. Nangu haraka sana. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni moja kati ya sababu ya yeye kutokuweka mambo yote wazi mbele ya RCO Kachinga. Kwa hivyo alisimamisha lile gari na kuomba apelekwe hospitali ya mkoa haraka sana. Dakika 5 mbele tayari gari aina ya Land Rover Defender lilikuwa limesimama mbele ya maegesho ya magari katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma. Na kisha tayari inspekta alikuwa ameshashuka na kuelekea kwenye ofisi ya Dr. Nangu ambako huko aliambiwa kwamba dokta alikuwa amepelekwa kwenye chumba cha vipimo. Inspekta alikwenda kule kule haraka sana na kukuta Dr. Nangu amepumzishwa kwenye kitanda cha mle kwenye chumba cha vipimo. Alikuwa anasubiri maelekezo ya madaktari wenzake ambao hawa walikuwa ndio wanamsimamia katika zoezi la upimaji. Dr. Nangu alitabasamu mara baada ya kumuona Inspekta Elvis. Je, ni kitu gani kitaendelea? Huu ni mwanzo tu wa msimu wa pili. Hii ni sehemu ya kwanza ya season ya pili. Tukutane katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.